Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha kufuata kituo chako pendwa cha matangazo ya kiburudani na michezo bana. Leo tuko sehemu so amazing sana maeneo ya beach na bonge la sherehe, yani ni harusi kubwa sana ambayo Mr. Blue bana amemuoa mpenzi wake wa muda mrefu. Bana, miongoni mwa watu ambao waliperform kwenye show hii au kwenye harusi hii bana ni Black G, msanii pekee ambaye ameperform siku ya leo. Bana Black, mambo vipi?
Shwari.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana, hongera sana, pole sana kwanza.
Asante sana pia.
Umezingirwa na kikosi mpaka nikasema Black anakufa maeneo haya.
Ni kawaida, si unajua tena.
Bana, niambia kwanza performance yako kwanza pale, kwa sababu watu muda mrefu hawakusikia hawakuoni, na nataka nijue experience yako kwa sasa hivi kutoka kipindi ambapo umefanya kazi muda mrefu sana, lakini nataka kujua siku ya leo kitu ambacho umekifanya leo na mapokezi ambayo umeyapata umechukuliaje?
Amna, unajua siku zote mimi nikifanya hivyo nakuwa natarajia mambo mazuri kwa sababu watu wananipenda, mimi ni kipenzi cha watu, naishi nao vizuri. Afu isitoshe nafanya kazi nzuri na naimba vizuri pia. Sasa nakuwa nategemea mambo mazuri, natarajia mambo mazuri tu, yaani na sina kipingamizi. Kitu kilichonikosti ni ile kapeti tu, mimi sipendi ile peluze.
Haupendi kwa nini?
Ndio maana sikufanya mambo yangu yale. Kwa sababu acha mwanangu, balaa sana.
Unaogopa kudondoka? Bana, mimi nimeona miongoni mwa watu ambao wamekupongeza, baba harusi pia alikuwepo na watu wengi wamekupongeza pale. Miele ikawa mingi. Bana Black Boy ni miongoni mwa watu ambao unachukulia hela poa bana.
Hamna, sio kuchukulia poa. Unajua kuna kitu fulani ambacho unafaa kufanya kwenye maisha yako. Unaona unapokuwa uko unaimba, si mbaya ukiokota kwa sababu ni haki yako umepewa, lakini kila mtu ana strategies zake. Huwa mimi siokoti pesa inayokuja mkononi ina thamani kubwa kuliko ile inayodondoka.
Au mkataba wako wa kuperform hapa ni mkubwa kiasi kwamba inakutosha.
Hamna, sio kusema hivyo. Unajua baba harusi mama harusi wapo vizuri, niseme wangu wapo vizuri, alafu mama harusi mimi ni dadangu. Siendi kushoto wala kulia, ni dada yangu pia. Bi maana hata yeye alikuwa anajua kama nitaperform.
Ni surprise.
Yeah, ni surprise yeah.
Bana, mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa navitegemea, bana, ngoma mpya. Asia nilikuwa nategemea kama ungeimba ndugu yangu.
Hamna, sasa haiwezi kupigwa sehemu kama hizo. Unajua ni sehemu za mahaba mwanangu. Unajua ni watu wameoana, ni unaweka vitu sawa. Unasukuma nyimbo moja kama ya fumbo fulani, mmoja mwambie mwenzie bana yeye ni kadha wa kadha. Ndio maana nimeimba oya, nikaimba na Sinzo Kubabaza. Ile inawafaa kwa wakati wao. Alafu ile moja inawaambia maex zao.
Bana, Black, kwa kumalizia, kwa sababu leo hapa ni siku ambao watu wanasherekea na ni muda wa msosi umeshatimia, ni kuacha ukapate msosi. Lakini swali la mwisho kwanza, umetuahidi kwenye interview kwenye kituo hiki hiki kwamba bana magoma yanakuja. Bana, mbona kimya au muda bado?
Mwanangu, unataka nizae ndaekana au? Ndio nishangaa sasa. Juzi tu nyimbo haina hata mwezi, kama imetimiza mwezi itakuwa ni jana au leo.
Unajua kuna watu wanataka wewe unatoa muda mara kwa mara.
Na punch after punch inakuja na ratiba. Sio hivyo eti baada ya wiki mbili umeachia nyimbo unaua nyimbo. Unakuwa unaua hii nyimbo imekuja vizuri, imepokelewa vyema, ipe nafasi yake kwanza. Yaani mpaka kutoa nyimbo hadi mwezi wa 9 nasema hapa tena leo mwezi wa 9 ndo natoa nyimbo. Kwa sababu wakati kuna mtu tumefanya naye collab na shoot nafanya nini?
Ina maana
Naona inabidi tuachie nyimbo. Sasa siwezi nikamzuilia. Siwezi nikasema mimi nifanye nitakuwa busy na nyimbo yangu. Inabidi nijishughulishe na nyimbo yake kwa vile kwa sababu nimejipea ule muda wa kufanya naye collab na nijipee pia kuhusu matangazo pia. Kwa sababu najua yeye hayupo hapo. Sasa itabidi nimwakilishe sasa zile media tours inabidi niwepo mimi. Yaani nyimbo inabidi niibebe kama yangu, kama ningelibeba yangu.
Bana, kwa kumalizia sasa, kipi cha kuambia wananchi?
Wasio na uoga. Wale watu ambao walikuwa wanajua nataka mahadhi kama yale ambayo nilikuwa nikifanya, basi wajue vile yamekuja mengi kibao na wasina wasiwasi. Mimi nafanya nyimbo kwa wale mashabiki zangu, sifanyi nyimbo kupinzana na msanii yoyote. Nyimbo nafanya kwa mashabiki zangu. Zile flavor wanazopenda kwangu kutoka kwangu ndo zile zile ambazo watakazopata tena kwenye ubora zaidi. Acha nisiongee mengi. Nashukuru sana mva.
Bana, lakini kwenye wimbo na maneno yako vitu vili tofauti. Huku unapiga hapo na kama unasema kwamba uko vizuri au wimbo kwa ajili ya watu, lakini kwenye nyimbo umeponda bana.
Mimi na unajua ile nyimbo hata wewe unaweza ukaishare ukaicheza sehemu fulani ikagusana na matukio yako. Wewe ukisikia ndio maana inaitwa Asea. Ni kama salamu tu kwa kila mtu. Unajua wewe una snitch wako, huyu ana snitch wake, wewe na yule ambaye anazungumza sijui nini wala nini, wanabobwaja wale, unaona? Sasa kicha kawaida, lakini sijaimba kwa sababu nimeimba kwa sababu ilikuwa ni kama challenge.
Na ujio wangu mpya.
Okay.
But wale waliozoea zile flavor zangu ladha tam tam kutoka kwa Mr. Romantic, basi wakae mkao wa kula.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, alikuwa ni Black mwenyewe ambaye ameperform kwenye ilikuwa ni sherehe hii hapa ya harusi ya Mr. Abdul ambaye amefunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu. Bana, mimi miongoni mwa matukio ambayo nitakuletea hapa ni mengi, lakini muda si mrefu hapa nitakuwa na msanii mwingine.
Platform Show. Platform Show.